Hii Kenya inaongozwa na watu wajinga tupu. Kuanzia rais ni mjinga, Kindiki ni mjinga, hawa wengine hata ukienda mahakamani tulikuwa tunafikiria ni watu wamesoma, kumbe ni wajinga tupu. Uende hata kwa polisi, hawa watu ni wajinga, wanatumika tu. Hata ukienda kwa bunge wajinga tupu. Ukienda kwa masenators wajinga tupu. Ukienda kwa women rep wajinga tupu. Watu wanatumiwa tu vile wanataka. Hiyo kitu ambayo ilifanyika juzi ya kuimpeach Gachagua, ati ndio mtuletee mwingine, mtuletee Kindiki ambaye yeye sasa yeye ndiye atakuwa akitumika wakati president anafaa kufanya kitu, akisema kuna mtu anasema yes sir, bila kuuliza maswali yoyote. Kindiki sio influencer mara ya kwanza. Kitu ya kwanza, hata kwao hapendwi na watu. Ile mtu alianguka kwa kiti, alikuwa anataka kiti ya governor akaanguka. Sasa mnataka kukuja kutuambia huyo sasa ndio mnataka sasa sisi tufuate. Sisi hatungane, maana 2027 vile mnafikiria na mipango yenu haitafaulu. Sijui mtakuja kutudanganya na mtatuambia nini wakati mmekuja mumeanza shughuli zenu kujishughulikia matumbo zenu, hakuna mradi inaendelea kwa serikali. Ile kitu tu mnafanya ni kuiba, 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 kupora, kupora kila mahali. Mimi kwa majina naitwa Francis, mkaaji wa hapa Nakuru, na ningependa kuguza kwanza kuhusu ile impeachment ilifanyika ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, ambayo tuliona ya kwamba ilifanyika ni kwa sababu ya watu ambao wanajipenda wenyewe, watu ambao wanaona ni kana kwamba mtu fulani hafai kwa sababu yeye ako na maoni tofauti na rais wa Jamhuri ya Kenya. Ile kitu iko ni kwamba ile mchezo inachezwa hapa katika serikali yetu ya Kenya si tofauti, ya kwamba kulikuwa na regimes hapo awali, ya kwamba wewe kama huwezi kaa na vile president anasema, wewe huwezi fanya kazi na yeye. Sisi tulikuja na tukapata constitution mpya ambayo inaweza kila mtu hata kama ni president hayuko supreme, watu ndio wako na ile ushawishi mkubwa zaidi ili kutatua mambo ambayo yana happen katika nchi yetu. Tunaona mtu ambaye anakuja analipa wengine wa muimpeach fulani bila kuhusisha wananchi. Hiyo kitu ambayo ilifanyika juzi ya kuimpeach Gachagua, ati ndio mtuletee mwingine, mtuletee Kindiki ambaye yeye sasa yeye ndiye atakuwa akitumika wakati president anafaa kufanya kitu, akisema kuna mtu anasema yes sir, bila kuuliza maswali yoyote. Sisi tulikuwa tunataka mtu ambaye anaweza kaa na president kumkosoa, kumwambia hii haifai. Manake president ambaye tuko na yeye haambiliki na hasemezeki, hawezi kufuata sheria, yeye tu anataka kufuata na kutumia kifua. Na tungependa mtu kama Gachagua ambaye angemuinform, ambaye angemwambia ukweli bila kumdanganya. Wakati walisikia Gachagua akisema yeye ni truthful man, hawataki mtu ya ukweli, maana ukweli ni uchungu na unauma sana. Alafu wewe unataka mtu ambaye wewe ukimwambia fanya hivi anafanya. Wacha niwaambie ya kwamba hiyo haitakuwa rahisi. Maana ile kitu mmetufanyia, kama mumemuondoa Rigathi Gachagua ndio mufikirie ati sasa mambo itakuwa nywe vile mnataka kufanya nyinyi fanyeni. Ile kitu nataka niwafahamishe, Kindiki hakuna mtu anaweza ongelesha amusikize. Kindiki sio influencer mara ya kwanza. Kitu ya kwanza, hata kwao hapendwi na watu. Ile mtu alianguka kwa kiti, alikuwa anataka kiti ya governor akaanguka. Sasa mnataka kukuja kutuambia huyo sasa ndio mnataka sasa sisi tufuate. Sisi hatuwezi fuata mtu hata kwa siku hizi. Hata afadhali Rigathi Gachagua, mlima imemkubali, na hata saa hii tukiongea saa hii tunataka kuambia kwamba mlima yote iko nyuma ya Gachagua. Iko nyuma ya Gachagua. Hakuna mtu mwingine, hata mtu mwingine akuja hapo nyuma aanze kujipendekeza kwa rais. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna mtu tunaweza sikiza saa hii. Sisi tunajua ile kitu mnapanga, hakuna kitu mnatufanyia, hakuna mipango mko nayo ya kusaidia wananchi, ni mambo yenu kwanza. Hiyo ndio tumeona na tunajua.
Hiyo ndio mnataka kupanga mpaka 2027 mkuje mwanza kutudanganya. Sijui mtuambie tuliwafanyia hivi, tuliwarudishia kiti yenu. Mliturudishia kiti kwani sisi tulikuwa wajinga tukiingia kwa debe ya 2022 na tukachagua nyinyi, tukachagua rais na tukachagua deputy president. Hii mipango ingine yote mlifanya, nani alikuja hapa ati akasema ati huyu hafai, huyu ndiye anafaa? Hiyo vitu mumefanya yote, hakuna kitu inatusaidia. Hakuna hata mchague deputy watano Mount Kenya. Hakuna kitu mnatusaidia nayo, maana hakuna kitu mmetuonyesha. Ule mwenye mlikuwa mnatuma mashinani anakuja hapa anatuongelesha, anatuambia wacha tuachane na pombe, wacha tufanye hii mambo ya kahawa, wacha tufanye ile ingine. Huyo ndio mmechukua mkafukuza. Sasa mnataka mwenye nyinyi mkituma mkiambia wewe fanya namna hii, tuambie watu ya Mount Kenya tukuje namna hii, hakuna mtu anakuja nyuma yenu. Hakuna mtu anawafuata. Raundi watu si wajinga. Anajua mtakuja na pesa mingi sana. Ila mumetuibia na mumetupora Kenya hii. Mtakuja hapa mwanze kutuambia ati sasa sisi tukuje nyuma yenu mtupee 200 200. Hakuna mtu ya kupewa 200 200 raundi hii. Kama wabunge walikuwa wanapewa milioni 2, hata sisi mkuje na pesa mzuri mtulipe, hata sisi tukae nyuma yenu. Hakuna siku tutakubali ujinga kama hiyo tena. Hii Kenya inaongozwa na watu wajinga tupu. Kuanzia rais ni mjinga, Kindiki ni mjinga, hawa wengine hata ukienda mahakamani tulikuwa tunafikiria ni watu wamesoma, kumbe ni wajinga tupu. Uende hata kwa polisi, hawa watu ni wajinga, wanatumika tu. Hata ukienda kwa bunge wajinga tupu. Ukienda kwa masenators wajinga tupu. Ukienda kwa women rep wajinga tupu. Watu wanatumiwa tu vile wanataka. Ati unaweza pewa pesa usaliti watu yenu, usaliti watu wamekutuma. Huwezi ona mtu kama mwenye alipanga laini asubuhi na mapema. Sisi tuliamka asubuhi mapema sana ndio tukapigia watu kura wakuja watusaliti. Sisi hatuwezi kubaliana na hiyo upuzi yenu. Mukae lada, mukae gangare, maana 2027 vile mnafikiria na mipango yenu haitafaulu. Sijui mtakuja kutudanganya na mtatuambia nini wakati mumekuja mumeanza shughuli zenu kujishughulikia matumbo zenu. Hakuna mradi inaendelea kwa serikali. Ile kitu tu mnafanya ni kuiba, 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 kupora, kupora kila mahali. Hakuna pesa tunaona inarudishwa mashinani. Sasa hii magavana wanalia usiku mchana, wengine hawana pesa, hawapati. Saa hii hospitali hazina pesa. Tunaongea kuhusu ile NHIF tulikuwa tunachangia, ile NHIF saa hii haifanyi. Tunaongea kuhusu SHIF, tukaongea kuhusu SHA, SHA yenyewe haifanyi. Hiyo kadi mama akienda kujifungua wanalilia huko kwa hospitali, mtu unafanyiwa CS unaitishwa 30,000 na hata huko umepanga, uko na kadi umelipia miaka 5, hata haifanyi kazi saa hii. Kwani tunaelekea wapi? Mupange vizuri, mjipange vizuri, lakini mkikuja 2027 ile kitu tunataka kufanya ni kuosha wajinga wote. Tunataka kuanzia na rais. Maana sisi hatuna rais. Ule rais tuko naye ni wa kuzunguka zunguka hapa duniani. Kazi yake ni kutangatanga. Ule wamechagua mdogo yake, huyo na yeye ni yule anashirikiana na wengine, au ndio wanadump watu huko, wanachukua wana kidnap wakidump. Alafu huyo ndio sasa mmefanya kukua yeye ndiye deputy rais, ati yeye ndiye deputy president. Achani niwaambie, mtajenga ujinga tena. Hii nchi tuko na katiba, hata sisi tumesoma. Na tunajua ukweli, mtatupata tu kwa debe. Mahali mlituacha hapo hapo, mahali mlikuja mkahonga watu na 200 200 wapanga laini waende wavotie, hapo hapo ndio tutarudia. Tutakuja. Hiyo seneti yote ilifanya upuzi. Hiyo na MP sawa, wabunge wote walifanya ujinga. Wacha niwaambie, hakuna mahali mnaponea. Mtafuata huyo jamaa, mtafuata nyuma. Huyo mtu ni tourist. Hata nyinyi mjipange muanze kutravel kwa sababu hakuna kazi nyingine tunawapatia round hii. Ile kitu iko ni kwamba kama kuna mtu ako na sisi, kama kuna mtu anatusikiza, Rigathi Gachagua alitupea juzi watu ambao walikufa na raia walikuwa nasikiza. Mtu anaenda anasema mimi nimetoka ground, nimesikia vile wamesema. Sijali kama hata kama tunapewa milioni 2 ama milioni 5, lakini mimi nimesikiza ground ya kwangu, wameniambia tuachane na hiyo maneno, haitusaidii, tufanyie wananchi wetu kazi. Na kama huyo mtu anaweza tusikiza saa hii, Msikuje na uongo mingi kusema sijui na kupiga piga kelele mingi hapa mkitudanganya ati mnatuambia sijui miaka 5 imeisha. Hakuna kitu mmetufanyia. Hata saa hii tukienda tu kwa ground hakuna kitu inaendelea. Mambo tu ni watu kukaa Nairobi, wabunge mumejificha kutoka wakati mlifanya ujinga, hamujai rudi. Tujawahi waona. Mumekaa tu huko, msijui mnangoja nani? Siku inafika mtakuja tu, mtatupata hapa, tutawatibu ile ugonjwa mko nayo, tutawashughulikia vizuri. Maana I know and I'm very sure, I'm certain sure that wale wabunge wako sahi, hiyo I know it is like 10% will make it back to parliament. 10% only. Take that to the bank. Senate the same. I know. Tuliona watu wako na huzuni, wanashindwa hii ni kazi gani tunafanyishwa saa hii? Tunafanyishwa PE. Ati mtu ni mtu ya kulipwa uwekelee impeachment motion, hata kizungu haujui. Ha? Hata law yenyewe unasema umesoma, kizungu imekushinda, maswali ujibu, hata hujui ulisoma lini, hata hujui ulisomea wapi, hujui nani uligraduatea wapi, alafu unakuja hapo kutudanganya ati sasa nyinyi hakuna mahali mnaenda. Wacheni nisiwadanganye. Mumetuepuka sana. Hakuna mbunge anarudi mashinani, ndio msipewe chai, msisalimiwe, mlipotea. Muende tu namna hiyo, nyinyi zungukeni Nairobi capital city, lakini msisahau wale tulichagua hama mashinani, tunajijua vizuri na tunaelewa ya kwamba saa hii hata kama mumechagua Kindiki, sisi tunajua hata mtu kwake anatakanga ile umbo inamsikiza. Ile umbo ukiambia sika kamata, ile ukiita inakuja. Hiyo ndo mtu, kila mtu anataka hiyo. Hata rais hataki mtu anampigia kelele. Hata wale watu wanapiga kelele, wengine wanakuwa abducted, wengine wanaenda kuuliwa. Kwa sababu hamtaki kelele, hamtaki kuambia ukweli. Sisi tutaambia ukweli na tutasimama na ukweli yetu ya kwamba 2027 najua mtakuja na hakuna kitu mtakuja kutuambia. Pesa mtaleta na ni pesa ni ya wizi. Lakini wacha niwaambie, hiyo kitu mtajiangalilia. Ile mchezo mnacheza Kenya hii, hata hatutaki kujali ni nani atakuwa, we don't care anymore. Mnatuita wakabila, sijui oh, mtu akiongea lugha yake ya mama ni mkabila. Sisi tunasema hivi, hata we don't care nani atakuwa rais. Hatutaki kujua. Sasa sisi si wakabila tena. Kama sisi ni wakabila, tulichagua William Ruto ni sawa. Hiyo ndio inatuma tukue wakabila, ni sawa, haina shida. Nyinyi tukuchukieni kabisa. Ile kitu inatuma tukue wakabila, Ati sisi sasa kwa sababu sisi tunaongea ukweli, nyinyi mnakasirika. Mkuja kutuambia ati sasa 2027 ati kuna mtu mwingine mnataka hapo ati akue nyuma, tukue nyuma yake. Hakuna kufuatana nyuma. Hatuwezi mfuata mtu mjinga akifuata mjinga mwingine. Hatuwezi elekezwa njia moja. Sisi wote tupotelee hapo. Tunajua mnakujaga na mia mbili mbili, hiyo pesa yenu ya ujinga ndio sisi tuwafuate na ujinga zenu. Sisi tukuje hapa tukae miaka 5 tuwagoje tena na ujinga zetu. Tunaumia vile tunaumia hapa. Kazi hakuna, hakuna miradi ya maendeleo, hakuna kitu inafanyika, hakuna kitu inaonekana. Na rais tulikupea kura vizuri. Utuambie kama sisi wenye tulikuchagua sisi hatutakurudisha, utuambie kura utatoa wapi. Unajua ya kwamba wewe unapanga mipango yako. Ikifika 2027 usikuje kutujadilia. Sisi hatutakupea kura. Wewe ukitaka kutuibia kura tuibie. Lakini hakuna kura tutakupea. Hakuna kura yako. Hapa mashinani tumezunguka, tunajua kila kona, tunaelewa. Tumesikiza ground vile inasema. Na ukitaka kujua vizuri sana teremuka Nakuru. Nakuru hapa ndio inakuanga ndio kusema. Ukitaka kujua kama kuna mahali unaelekea, kuja hapa Nakuru. Mahali mlifanyia handshake hapa na Uhuru Kenyatta, kuja hapo saa hii. Ukuje ujaribu, tumbukiza kidole ndani hivi usikie uzito. Hakuna kitu kama kura zako hapa. Saa hii people don't care. Sisi tulisahau kuhusu Kenya Kwanza, tulisahau kuhusu UDA. Saa hii mkituletea hizo matisha hapa tutazichoma vibaya sana. Hata hapa hazitusaidii. Kazi ni kututumia tu, mnazunguka huku na ndege au mjali mtu ambaye analala njaa. Sasa hii tunaongea na nyinyi, kuna mtu ambaye hawezi jilipia school fees. Kuna mtu anataka kusoma university, mlibadilisha kila kitu. Hao watoto wanakula shida tu.
Hapa sasa hawa ndo wanafanya huku kazi za beba na bodaboda. Hawa ndo hapa mnasema ati mchukue mkaende mkajenga manyumba na wao hapo. Manyumba ambazo mnajenga hata hakuna mtu anaishi. Hazitusaidii. Sijui ni manyumba za nini mnafanya. Mumefanya ukora. Mumetoza Wakenya pesa. Hiyo ya affordable housing. Ziko wapi manyumba? Nani anaishi kwa hiyo nyumba? Nani mumepatia? Hakuna. Hizo ni miradi zenu na ukora mingi umejaza. Acha niwaambie. Umebakisha miaka 2 na kitu. Miaka 2 na kitu si mingi. Na mimi najua ya kwamba hapo tunaelekea, hapo ndio mambo iko, hapo ndio itachemuka vizuri. Hapo ndio itachemuka vizuri. Maana tunaenda kubadilisha serikali na hiyo pesa mumepora. Me I promise you. Kuna mtu ataitapika. Mumetupora, sijui mnakimbizana na nini. Hiyo pesa mnaiba, mnaiba ukuwe bilionea. Kwani nani alikuambia utazikwa na pesa? Utazikwa zero balance. Utazikwa zero balance hata ukiiba ukuwe bilionea. Hata ukiiba mashamba uibe nini, utakuzika 6 by 6. Hakuna mtu atazidiwa hapo. Tuwezi chimba eka mzima tukuzike ati ndio tukufurahishe. Ila kitu tunataka kuambia nyinyi, mkae lada na mkae na wananchi vizuri. Kama hamwezi kuja hapa, mkae na wananchi, mjue vile mambo yenye wanapitia, ile mateso wanapitia. Wacheni niwaambie, itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana. Mtatupiga marisasi, mtatupiga na tear gas, tutaumizana bure. Na wananchi si wajinga, wanajua penye mnakaa, wanajua penye mnapitianga, wanajua watoto wenu. Sasa msijifanye ati hapo mnajua sana. Msijifanye ati hapo ati mtapita pita huko kona, mkuje tena hapa mtu hakuna, hawezi iba kura ya MCA, uibe kura ya mbunge, uibe ya women rep na ya governor, zote pamoja. Tunataka kuhakikishia kwamba raundi tuko sawa, tuko gangare, Nakuru hapa tumejipanga, mambo iko sawa sawa. Ile kitu tunajua tunaenda kubadilisha regime mzima. Inaenda kubadilika, kila kitu inaenda kubadilika. Ile tunasema vitu vichenjanga. Na kwa ground kukiwa kumoto. Mimi nakwambia president, wewe zunguka tu duniani, wewe tembea na ndege, lakini usisahau hapa chini. Hapa chini ndio mambo iko. Hapa ndio inachemukia. Wale watu wanajipendekeza, wajipendekeze kabisa kwako. Wajipendekeze kabisa kwako, lakini mtafuata njia moja, mtaenda pamoja. Maana mkiona mtu anajipendekeza kwa rais saa hii, rais mwenye afanye kitu, rais mwenye ajali maslahi ya wananchi, wewe pamoja na wewe ni nyinyi ni mikora pamoja. Nyinyi mtapita njia moja. Muende tu pamoja. Kwa sababu unasikia wengine wanapita wengine na huku chini. Sasa mtu kama sisi tulikuwa tuna hope na hii serikali, tulikuwa tuna hope na serikali ya William Ruto na Riggy G. Sasa saa hii unataka kuniambia ati sasa sisi wenye tulikuwa tumekaa na Riggy G, tumekaa na Rigathi Gachagua, mtu ambaye alifanyia wananchi wakoke kazi mpaka hakuna mtu alikuwa anampinga. Sisi wote tukakubaliana huyu mtu anaweza tusaidia Kenya hii. Nyinyi mkaona huyu ndio sasa bure kabisa. Na ni kweli kama ni bure kabisa, yeye ndiye amekuja akaropokwa akatuambia mnataka kuuza airport ni yetu, mnataka kufanya ukora na NHIF. Kama ameanza kusema ukweli ni sawa, nyinyi mkae hivyo rada mkijua ya kwamba sisi si wajinga, hakuna siku tutatumika tena. Ni hayo tu kwa sasa.